Wote hoi! Wote hoi! Makueni hoi! Hi cousin. Hi kuzo. Cousin hi. Kuzo amefika hapa. I've missed you my cousins. Nimemisi nyinyi sana. Makuzo wapendane wasipendane? Makuzo wakae pamoja wasikae? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasimfukuze? This is the cousin movement. Ati inaitwa the cousin. Mimi mnajua chama yangu ni gani? Inaitwaje? Kazi yake ni gani? Kazi yake ni gani? Na si ndio nimefika? Hiyo ndio kazi yangu. Alafu mnitafutie pahali ya kulala. Iko pahali ya kulala? Iko Modhokoi? Iko mambo ingine? Iko? Haya, wacha tusikize ground. Hapa wote Makueni munasemaje? Ate wote munasemaje? Ate Makueni munasemaje? Hapa ni one time. Wacha nione. Haya haya. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe Keng'ei. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu adui ya Mkamba. Wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Basi si mimi nimemaliza kazi. Niende sasa nikalale ama niendelee? Niendelee. Sasa mimi nimefika hapa. Huyu Kasongo alikuwa anaenda kunitukana kwa Wajaluo. Sasa mimi nakwambia Kasongo, niko hapa Makueni kwa makuzo wangu. Kama wewe ni mwanaume, kuja unitukane hapa Makueni kwa kazi yangu. Harambee! Huyu Kalonzo Musyoka, daktari, ni kiongozi wa hapa, si ndio? Ndiye mwenye kusema hapa. Akisema kuna mwingine, nasikia amesema one term. Itakuwa namna gani? Kalonzo amesema one term, itakuwaje? Nyinyi Wakamba, nataka kuomba nyinyi our cousins. Hii kabarua ya kumaliza Kasongo na kufukuza tumemaliza. Imebaki pahali kidogo tu ya Wakamba. Nyinyi mnajua kura yenu ndio kura ya kutegemewa Jamhuri ya Kenya. The Kamba vote is the most reliable vote in the Republic of Kenya. Wakamba wakiamua wameamua, ndio ile kura inaitwa sure bet, ile inaitwa you can take to the bank. Kwa hivyo mimi naomba vijana wa Gen Z, wa mama, mujiandikishe Wakamba, mtusaidie kupeleka Kasongo nyumbani. Gen Z mpo? Nikisema Gen Z mnasema tuko kadi. Gen Z! Gen Z! Hata mimi Riggy G niko kadi. Je wewe? Je wewe? Huyu Kasongo nimemkimbiza, analia kama panya imeshikwa na mtego. Niendelee nisiendelee kumkimbiza? Nifinye nisifinye? Unajua huyu Kasongo, mimi na watu ya mlima tumsaidia akakuwa rais, kweli ama uongo? Kufika pale akatuchenga, akatusaliti, akatuhangaisha. Mimi nikamwambia Kasongo, mimi na watu ya mlima tunajua kujenga, lakini pia sisi ni wajuaji kwa kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Mimi namwambia watu wangu Maikuzo, Kasongo alitaka kugawanya mlima East and West. Unasikia? Alitaka kugawanya mlima. Mimi nikamwambia Kasongo, ngoja kidogo. Nikamwambia Kasongo, wewe unafikiria ni mwerevu.
Hutawaganya mlima. Sisi mlima sasa tumefanya imekuwa kubwa. Tumeweka Mount Kenya East, Mount Kenya West na Mount Kenya South. Sasa mlima imeshikana kama simiti. Harambee! Harambee! Hiyo ni picha ya drone, wachana naye. Unajua tunataka Wakenya wote wajue tuko hapa, si ndio? Sasa nikiwa pale mlimani, Kasongo nimemwangaisha. Sasa analia, akatafuta ile mtu anaitwa Soprano ati amsaidie, si ndio? Sasa Soprano amefika pale mlimani ati asaidie Kasongo, ati anasema yeye ni fire. Watu ya mlima wamemwangalia, wamesema na hii Kasongo mambo yake ni mbaya. Kama huyu ndiye ametuma huyu, ati ameweza kuongea na watu ya mlima, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure, ni bure kama supu ya malenge. Hii Soprano ni Deputy President Bonoko, ni Bonoko si Bonoko? Aangaishwe asiangaishwe? Sasa watu wangu, mimi hapa Makueni, huyu mjumbe wenu unaitwa Susan Kiamba aliangalia Kasongo kwa macho akamwambia akwende. Huyu mama ni dume si dume? Mtaendelea kumsaidia huyu mama Susan Kiamba? Siku mtachoka na yeye, muniletee nikae na yeye mlimani, kwa sababu yeye ni dume. Harambee! Na huyu Manzo si ni sawa? Huyu wakili Manzo alinisaidia kotini nikisumbuliwa na Kasongo. Mtamshikilia Manzo hata akiwa ni mfupi, hata mwili ni kidogo, mwili kidogo lakini akili mingi. Harambee! Tumesikizana watu wetu. Huyu Kasongo tutakimbiza yeye na ataenda nyumbani, si ndio? Huyu Kalonzo anatosha, atoshi? Asaidiwe asisaidiwe? Ainuliwe asiinuliwe? Mtamshikilia nyumbani? Mtakubali tutembee na yeye na nyinyi mshikilie hapa? Basi mimi niko area, niko humuhumu jioni jioni. Mimi ni mtu ya mtaa, si ndio? Mkiona pahali ninaweza kunywa mbili tatu, nitafute usingizi, nitafurahi. Harambee! Si mbili tatu ya kutafuta usingizi ni sawa? Lakini sisi tunataka polisi, tumeambia hawa polisi, nyinyi tukiingia kwa kazi tutaongeza nyinyi mshahara, tutatengeneza mambo yenu. Tunataka mkunywe chai nyumbani, muache kusumbua watu kwa barabara, si ndio? Hawa polisi tunataka tufanye marekebisho kwa polisi, wakuwe marafiki ya raia. Polisi akikutana na wewe umekunywa mbili tatu ya kutafuta usingizi, akikuweka kwa Land Cruiser, asikupeleke police station, akupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Harambee! Makueni hoi! Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you watu ya Makueni.